Siku moja nilikuwa na ndugu yangu John. Nilikuwa naenda Nairobi, nikamwomba ndugu yangu, naomba nisaidie, ukanisaidie kuitikia Kenya. Tukaenda. Akasema hamna noma. Fika kule tulipewa dakika 8. Nimeenda na timu ya watu kama sijui wangapi. Tulikuwa wote, sisi tulikuwa wote, ndio tulikuwa wote. Nikapewa dakika 8 za kuimba. 8. Nimetoka na timu Tanzania mpaka I say. Dakika 8 mwanangu. Lakini sikulalamika. Nikasema Mungu nakushukuru. Nima hivyo kwa sababu umenipa hii nchi. Nisema tu hicho, umenipa hii nchi. Nikaimba dakika 8 za uaminifu, watu wa Mungu. Na wakati ule naimba watu wanakuangalia hivyo hawakujui. Tumemaliza tumeshuka. Hatukupewa hata 100 kwa sababu na tena tuliunganishwa tu na rafiki yangu akasema wewe kuna event hicho tu uimbe mwanangu. Nikaenda nikaimba pale. Shuka tukamaliza pale, tukapanda gari kurudi Tanzania. Ndugu yangu John alienda kunisaidia. Lakini zile dakika 8 zilizaa kitu cha ajabu sana. Kwa kuna mambo yanatokea kama ni dharau hivi, lakini kuna kitu kinazaliwa. Sasa muandaaji wa ile event akasema hivi, wakati anashukuru watu, akashukuru watu akasema hivi, kuna mtu mmoja ametoka Tanzania anaitwa Paul Clement. Imenibariki moyo wangu sana. Simjui, nilimwona namuona tu pale. Akaanza kucheza nyimbo yangu, wakati alikuwa na radio yake inaitwa Kubamba Radio. Akaanza kucheza nyimbo yangu pale. Akaanza kutuma nyimbo zangu kwa ma DJs tofauti tofauti, amenifanyia amani. Ndio mimi sasa naanza kusikika pale Kenya. Mungu akafungua milango. Lakini itokana na dakika 8 tu ambazo niliona unaona nifanye tu.
The Badge, magwiji wanazungumza.